Swala la mwanamume kusuka, swala la mwanamume kusuka, kama gisi niliwaambia, zama zetu tuko ndani yake, usiwi mwenye kupendelea sana wale watu ambao wanakupaga fatwa za kuruhusu ruhusu vitu. Kuwa makini sana. Swala la kusuka kwa mwanamume ni swala la kike, ni swala la kike. Kwa hiyo ukilifanya wewe utakuwa umeingia katika ile atashabuhu bin nisa, katika swala la kujifananisha na wanawake. Hili lipo wazi. Kwa hiyo jiepushe hili jambo. Allah amewalani wanamume wenye kujifananisha na wanawake, almutashabbihina min arrijali bin nisai walmutashabbihati min annisai birrijali, na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Leo unajua shaitani anamfanyiaga mwanadamu istidraji, anakupeleka taratibu. Shaitani jamii yetu anapeleka taratibu taratibu, watu wameenda kusuka wakarahisisha rahisisha. Leo imefikia mpaka watu wanakuwa wanaingia msikitini na hereni hapa, wako wanaingia msikitini na hii hereni leo inaelekea kwenye ukawaida na yenyewe. Vijana wanaume wanakuta amepiga kabisa hereni ameweka hapa, na leo hii inataka kuelekea kuonekana ni kawaida mjamii. Hawa watoto wenye wako wanazaliwa hawa wako wanakuwa wataliona kuwa hilo jambo ni la kawaida, kwa sababu si wanaonaga wanaume wanavaa nini? Hereni. Matokeo yake miaka ya mbele tutakuja kujikuta na imamu na yeye amevaa nini? Hereni. Mimi ni jambo na sikia mechi moja, Waislamu ni waambie kitu moja, hatuwezi kuitengeneza jamii yetu bila kuwa na vision a long term. Unajua tunaiharibu jamii yetu kwa sababu hatuna vision kwenye maisha yetu. Kuna kitu cha unafanya leo sio kama ni kidogo, lakini baada ya miaka 20 kwenye kizazi chako kitakuwa na athari kubwa ambayo ulikuwa hata hautegemei. Tunaelewana vizuri? Mimi kuna wakati nilizungumzaga swala la watu kuvaa jezi za timu za mpira. Watu wengi wanapenda kuvaa, au si? Wanavaa zao, wana enjoy. Wewe unaona ni kawaida. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona kawaida, taratibu taratibu taratibu. Leo tumefikia hatua gani? Leo hakuna baadhi ya misikiti imamu anaingia kusalisha amevaa jezi. Na hili la kusuka kwa wanamume sisi tuko tunalichukulia ni kawaida, kama gisi la jezi lilianzaga. Baada ya miaka 10 miaka 20 tutajikuta tunakuwa tunasalishwa na imamu ambaye anasuka kama demo. Hili la hereni sio la kawaida. Kesho kesho kuja tutamuona imamu na yeye atakuja hapa amepiga zake ni hereni. Alafu utamkuta huyo ambaye mwenye anakwambia au anatetea eti ni inaruhusiwa mwanaume kusuka kama demo. Umuulize hivi swali hivi, ukiingia msikitini kwenye hutuba ya Ijumaa ukamkuta khatibu ambaye yuko anatoa hutuba amesuka kama demu au amesuka kama umesuka kama ulivyosuka wewe, utajisikiaje? Wakati mwingine hata pakiwa msikiti jirani utaenda kusalia msikiti mwingine, umemkuta amesuka kama demu. Sasa ikiwa kwamba wewe mwenyewe unaona kama halifai kwa mtu ambaye ni mheshimiwa kwenye jamii, sasa wewe unategemea kupata heshima gani wakati unalifanya hilo jambo? Jamii leo iko inapotea kwa sababu iko inapoteza walinganizi wasema kweli. Ndio maana jamii iko inapotea. Tuko na tabia kupakana pakana mafuta. Sasa hapa msikitini kuna watu ambao wamevaa jezi. Wako mwingine angefika ataka aogope ogope. Nikisema hawa huyu ataliona vipi? Ya akhi, hakuna kitu cha utazungumzaga fasi pakosa hata mtu hata mmoja kitamgusa. Sasa wewe ukiwa kama unatazama ridhaa za watu kwenye kufikisha dawa, hakuna penye utafika. Hakuna dawa utafikishiaga watu. Kuna mtu akishaona kwa mtu fulani anaogopa kuzungumzia kitu fulani. Kuna mtu anapokeaga sijui hela ya maibadhi ya mashia, anaogopa na kwepa kwepa kuwazungumzia, kuzungumza ukweli kuhusu hao watu. Kuna mtu anapewaga rasio na wapiga maulidi, wakimuuliza kuhusu maulidi anapiga chenga na kwepa, kwa sababu anapewaga hela na hao watu. Sasa jamii leo iko inapotea kwa sababu tunapoteza walinganizi wasema ukweli. Allah atuongoze katika njia iliyonyooka.